Ujinga, utaniwatch ukisema yes, utaniwatch ukisema no, na utaniwatch upende usipende. Na naongea peke yangu na uko hapa 3.3. Nani mjinga? Nani mjinga? Naongea, unataka niseme yako na mimi nasema yangu. Na uko hapo unaniwatch, uko hapa 3.3. Na wewe ni mjinga. Utaniwatch pia imagine uko kwa life yangu na nita control. Nita control what to write, what not to write. Ukiandika ujinga nitakublock. Imagine mimi nitakucontrol uko hapa, who is stupid? It's you. So better u relax, usikie inakwambia ama utoke ama block ikutoe. Simple like that. So mtanisikia upende usipende. Na mtaleta pia nimechagua mtaleta 10. Ukiandika ujinga utablokiwa. Kidogo tu. Mwingine nimeona mimi mwenyewe. Unaanza na mute. Kumoja watu wanijui. Guys, this is simple like that. Mimi hakuna mtu anaweza nibully kwa hii app. Hakuna. Hatufanye nini, you can't. Hakuna mtu anaweza nibully kwa hii app. Hakuna. Hatufanye nini, you can't bully Malisafi. Ask question about me. You
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
sitaki hiyo pusi zenu. Hadi lazima niweke kwa pua yangu kwa choo ndio mnigive. Wacha ikae. Can you imagine? Guys, I've been on this app. Listen, people like Big Daddy, people like Mwiti, people like Nini. We have been on this app. Saa 8 usiku mwanamke anaweka uso yake. Mimi siwezi. Hata sisi tukicheza normal game tunapata gift. Na imagine hao watu wanafanya hivyo, sijui wako B1, BBC, BC sijui nini. Sisi we don't do that shit. Na tuko sijui B, A what. So guys, you gonna be gifted. Kama uko na guys, mimi nakwambia ndio maana nawaambia kama mtoto ni mjinga mtafutege nini? Mtoto akiwa mjinga
Ilikuwa inatuma.
ni mjinga umpeleke hata ajifunze. Mimi baba wa familia yangu aliona mimi ni mjinga wakanipeleka kozi ya kutengeneza kucha. At least kazi ya mkono. Mtu hakusoma chochote, ana mbele wala nyuma, ametegemea hiyo TikTok. Kama kuna gift lazima iname huku. Lazima iname pruvuru. Guys, mimi kitambo hatukuwa na guys, I've been on this platform tumegiftiwa guys. Hatukuona vile watu wanaweka uso yake kwa choo ndio giftiwe. And this kind of gifters, which kind of gifter unasema wacha ni charge simu, weke simu charge. Which kind of gifter, guys, let me tell you, the person anakugift akina Margaret. Huu Margaret, huu mama, sijui huu mama ako wapi? Lazima mtu aweke kitu yake kwa choo ndio mgift. Guys, lazima mtu aweke uso yake kwa choo ndio mgift. Lazima mtu aweke kitunguu kimuuma ndio mgift. We hatukuwa na that shit kitambo. Hakuna hiyo that shit. Mimi kwanza nikwambie, anything come with disrespect, mimi I don't. Mwana mke anaamka usiku saa 7 ameweka mguu ya age go. Ameamka saa 7 sijui saa 8. Ameweka hiyo uso yake imesindwa na mkorogo kwa choo. Apodi kuja unishike. Apodi. Hey, jameni. Guys, mimi nataka kuambia kama unangoja mtu ainame kwa choo, let me tell you, kama unangoja mtu ainame kwa choo ndio mgift, you are not a giver. I'm telling you, you are not a giver. You are not a giver. Kusema ukweli, that's stupidity. Mi hata sitawahi fanya. Wacha nikufe mama maskini yangu, mi I don't fucking care. Why? Hata sisi tunagiftiwa without sijui nini. Choo yenyewe ni ya Kayole.
Umejua choo ya Kayole masweji, choo ya Kayole masweji zinakujaga rivers inajasaka mpaka kwa ile choo pupu. Maji yenyewe hakuna, lazima mwage. Alafu mtu anakuambia uende uiname. Nijipate. Kama hiyo ndio giver, ndio maana watu wanakugive. Sisi tumegiftiwa without get their game. Tuligiftiwa without their we tuligiftiwa na givers. Not people, not that kind of witch people. Witch gifters. Lazima ufanye dare ndio ya kugift. Witch. Yaani mtu lazima aweke kifua yake kwa choo ndio mgift. Are you no, you are not a giver. You are not a giver, you are a witch. Kama lazima mtu aweke kuso yake kwa choo ama kule kitunguu, you are not a giver, you are a witch. Sisi tumegiftiwa kutoka kitambo na tukuwa na hii time ya kusijui kutea games, sijui uweke nini, sijui vae suruali zako, suruali zenu chafu ukiweka kwa kuso ukiangaliliwe. Mwanamke mzee age went. Hiyo si hata age go. Mwanamke mzee age go. Kamekaa live. Hey, kuna mtu ameni request hapa nimekaa bila kumwona, aliendaga wapi? Mimi sima because mimi I'm not ready for matusi. Hiyo reka ya matusi niliacha kitambo. Siku hizi hatutusiagi bwana. Siku hizi I tell the truth. I don't up one request, I don't up them because I don't have time for matusi. I tell the truth. Guys, gift us anangoja ujifunike kwa choo ya kugift. That's not a giver. Huyo ni witch na huyo mtu mimi nitawa point left and right. Kwanza nitaanza na wewe, we Margaret. Guys, we used to tulikuwa tunacheza game. Hakuna kwa mwiti anapataka malayo huko sasa una kwa nini? Kwa choo. You are guys are not a giver bwana. Tuambie tu kweli. Kama lazima ugift mtu akiweka uso kwa choo, you call it a dare game. You are not a giver. Go fuck yourself takataka. How? Lazima ngoje mtu aweke kichwa kwa choo ndio mgift. And you call yourself a giver. You are a witch or you are a giver.
Malisafi.
Umbwa nitaweka kwako lazima takataka malaya ulizaa mtoto malaya.
Eh? Ah, Nyakwar Janeko nyamaza kwanza Nyakwar.
Ndio kwa
Bwana, so sio lazima mi have no time for that by the way, mimi grow up, I have no time for that. Lazima uweke kuso yangu kwa choo. Sinaga time ya hiyo siku hizi guys. Nime grow. Siku hizi sinaga time mimi na wacha nikwambie, sasa hivi tutuzane na watu wa Karen, Runda, wapi Kilimani ziko machokora siku hizi. Sasa hivi nifai kiriagi na watu wa Lang'ata, Karen, Kilimani, yani that's business class, unaelewa? Si mtu amefungua kibanda ya chang'aa huko. We don't do that. Umeona? Siku hizi hiyo mali matusi. Wacha nikwambie, tell those people matusi. Mimi nilidujuliana na matusi kwa hii app. Tell them we don't do that shit. Umesikia? Hello? Umeona? So we don't do that shit.
Malisafi.
Baada ya kuja kunitusi.
Ah, akutusi. Nimemkataza.
So Mja Collins, mimi siku hizi niliamua hakuna kutusiana, unaelewa?
So Malisafi shida ni nini? Eh, ya.
Mimi siku hizi mimi klasi yangu mali imefika, sina klasi ya matusi. Unaelewa? Unless maybe ukitoka Runda, ukiishi Runda ama Karen ama Lang'ata, mja that's jani. Mmoja sasa at least naweza kunini. Eh? So you get it.
Ah, umesema class yako ni Runda and above.
Yeah, mimi siku hizi nitatusiana na watu wa Runda na babu.
Okay, haraka haraka kidogo haraka haraka nimesikia unapiga duru watu wanaweka vichwa kwa choo. Hebu nielezee shida yako iko wapi kwa hiyo choo?
So Collins, I've been on this app and we are the most gifted. Tumegiftiwa kwa hii app. I want to ask you, Collins, a very simple question.
Do you think someone anaona anataka mtu aweke kichwa kwa choo ndio amgive? Do you think that person is a giver?
Lakini their game you do anything ni wao wana agree kufanya hivyo.
But hii dare game inatokea wapi siku hizi?
Gifter
Haikuwa huku kitambo.
Tulia nikuonyeshe Malisafi. Gifter is not forcing them. The gifter is not forcing them.
Wewe una simp, go sit there.
They are doing to please the gifter.
Guys, na pia umfundisage watoto jameni. Mtoto kama mjinga kama Collo, mpeleke kana kazi ya mechanic. He can survive. Guys, sino nawaambia ukweli, mfundisage watoto. Mtu kama Collo, wasasi, uko Collins hata hana kitu ya mkono. Mpeleke hata kwa mechanic. Sio akina nani wako na company ya cleaners, at least waweza chukua kina Collo. Lazima usimp. Must you simp? Umunya watu wanasimpiki, most of them hawana kazi ya mkono. Sisi tuko na makazi ya mkono, tukishinda tunaenda kuchana nywele huko. Tunaendelea na maisha. Sisi we don't have to do that shit. We don't simp. Yeah, tafuteni skills bwana. Nyinyi mlisoma na madigrii zenu. Sasa hivi mko hapa mnasimpia watu my friend, tukioza makucha. Takataka nyinyi. Sijui madigrii, sijui makatengele hizo malaptop zenu takataka. Eh? Umesikia? Tafuteni skills. Kama umejua uko na diploma na hakuna mbele wala nyuma, umekaa sijui 10 years, yaani usome hata nini, hata mechanic. Mechanic kama akili yako ni nini, itaitwa nini? Bala kuja kusimpia watu hapa. Yeah, yaani msome hapa mechanic. Mwanaume gym tu, sijui what the fuck is that? That shit. Mimi hata TikTok inishinda my friend. Najua kucha, najua kusonga, najua facial, najua nini. Hata nikishinda nitaenda kuemployiwa na survive. Mimi I can't see nini. Umesikia? So, people like those people they should guys, ukiona mtoto kama kina Collins, lakini Nyakwar, kina Nyakwar age saa aenda, hata sijui aenda kusoma makanikaje. Nyakwar maybe asome kumix mkorogo, auzie watu. Skills bwana. Tafuteni skills bwana. Hata kama uko ni skills. Umoja mimi sina time ya mtusi. So guys, with this is what I want to tell you. Gifters anakuja kwako. Mimi nawaambia tu kweli. Gifter anakuja kwako, lazima ufanye their game, weke uso ukiangalia choo ndio ya kugift. That's not a gifter. That is not a gifter. Wenye wako na skills huku kwa TikTok, salute. Salute, tuna survive without them. Eh? Kama uko na skills sema meka mkono juu. Wenye walikimbilia kama diploma sasa hii wana sweep kwa TikTok ndio. Wenye wako na ma skills kwa hii app. Eh? Alafu watu most of watu wanatudanganyaga au ma DCI sijui nini. Wale walisoma ma diploma. Mtu anaenda kusoma sijui nini accountant. Unaenda kwa account ya pesa ya nani? Na babako ni maskini. Eh? Unaenda kwa, wacha nikwambie mimi nashangaa mtu because alipata A anaenda kusoma accountant. Uta account pesa ya nani na babako alikuwa maskini? Siku hizi hata watu maybe uone huruma kwa government. Guys, unajua it's not funny. So guys, this is what I want to say. Mimi I don't like gifters. Do you maana me I never checked nini their game. Mimi sisaki their game because I don't like anything come with disrespect. Lazima niweke kichwa yako kwa choo. No. No guys. No, that's a big no. Mimi niko na skills bwana. Guys, umejua mimi naweza tengeneza kucha, naweza tengeneza nywele. Na hata niko na certificate. Na nimefanya kwa spa kubwa. So mtu alijifanya yeye ni bright school, akaenda kusoma accountant sijui nini. Unasoma accountant na babako ni maskini jameni, uta account pesa ya nani? Siku hizi hata Wakikuyu wako na makampani kubwa, wana train watoto wao. Eh? Unaelewa? Umesikia? Tafuteni skills bwana. Simuona mchana siku hizi niko busy bwana. I'm using my skill well. Eh? Me I don't simp ndio nipate. Ati lazima muda simp hapa. Sijajua sasa hivi watakuja hapa kusimia, I don't up them. Wakuje wapige kelele, waende wapige kelele kwa life yao, wakichoka wajitie kitanzi. Nitawapea mimi committee number 1 kwa TikTok, nitawapea befitting burial. Waende wapige kelele huko kwa life yao.
Me, I don't up anyone. Niko host, ako host Meru, guo kolundu Meru. Niko host Meru. So wapige kelele kwa life yao, mbona wanani request? Eh? Ako host Meru. Umekuja kuniambia co-host, ako host Meru. Mimi nasema ukweli guys. Kama lazima niweke kichwa kwa choo ndio nigiftige. Wacha niamke asubuhi niende nisugue wanawake mguu. Ndio hiyo ndio skill nililearn. Kama ni lazima niweke uso yangu kwa choo ama nichukue pilipili nikule ama nichukue how do you call kitunguu nikule, wacheni mimi nirudi huko nisugue mguu. Si uongo. Sasa najua wana request kutafuta sympathy, reverse psychology gift. That's the reason they are requesting me. Wana request ndio wapate reverse psychology gift. I know TikTok, where TikTok work. So wako kwa platform yangu, si wanicharase. Wakimaliza wajitie kitanzi. Si wako kwa platform yao. Si wanicharase huko. Wakijimaliza wajitie kitanzi. Yeah, they can say whatever they want there. Why do they request me? I don't do that shit siku hizi. Me, I don't coerce people. I can't talk about what is on my life and I go away. I don't coerce people. Unaogopa block confirm. Moderators mko wapi? Seleni kuweke moderator block watu wanaweka mko. I don't argue with full shit. I don't do that guys. Mimi mali nimefika guys. Moderator block those takataka. Let me tell you what na argue now siku hizi. Mimi siku hizi niliwacha na matusi. Ukinitusi make sure umekaa Karen, Runda ama nini. Those are the place make sure you kaa. Umeona? Umeona? So make sure umeishi place poa ndio kuja kureaddress. Usidrisk Kayole na bado unanipigia kelele hapa. I don't argue with that kind of guys, mimi naambia watu argue na kwa hii TikTok tu kwa sababu kweli. People can argue with Nyako number 1. Number 2. Nyako na argue naye. MC Chris na argue naye. Trisa Khalid na argue naye. Nani tena? Anabenta. Those are the people I can argue with. Takataka zingine sinanga time kuchange words because wameingia TikTok juicy. So wacheni watu na argue nayo. Nyako, Mwiti, Trisa Khalid, nani tena guys? Those are the people can change your words with. Wachana guys. Umesikia nani ameachana? Jackie alifa kufanyia bwana yake mpaka Obina alienda. Mmoja waliachana. Jackie ameachana na nani? Na Tumbili. Hawako in good term. Hujasikia? Eh? Wameachana. Na umesikia watu wameizi Manson wakikunya harufu iko kwa nyumba mzima. Manson, how can you call yourself umeizi Manson na mtu akikunya harufu ya mavi hivyo nyumba mzima? That's a rubbish. Watu wamejuaga Manson kweli? People asking about Manson. Watu wamejuaga Manson kweli? Unajifanya umeishi Manson lakini ukikunya harufu iko nyumba mzima. Eh? Anyway guys, this is what I'm saying. Me, I don't have time. Guys, me, I have no time to argue with people. I do it on my platform. Or I don't nikikos mutu. I have no time to make attention people. This is what I want to say. Mimi, I will not accept anything come with disrespect. Kama lazima niweke kucha kwa choo ndio unigive, let it be. I don't do their games. Sahi wanakuja kuniambia na stories za uongo. Hizo takataka zenu, mwambie waongee mpaka sijui wapige somersault sijui nini. Hizo takataka zenu mnasema. Semeni mpaka mpige somersault, you no one know my life kwa hii app. Hakuna mtu amejua maisha yangu kwa hii app, hakuna hata moja.
Semeni mpaka mpige somersault. Sijui mtoto si wangu, sijui hizo takataka zenu. Semeni mpaka mpige somersault. Mwambie Collo seme mpaka mpige somersault. Mpaka mkundu yake kuwe red. Semeni mpaka mkundu yenu kuwe red, sijui mseme nini, sijui mseme nini, mpaka mkundu yenu kuwe red. I don't care. Who cares? I don't do that shit. Mimi nawaambia ukweli. Hamuna maelekeo, hamuna maelekeo. Mtu amekaa chini alishwa na mama, mtu kama yeye atakuwa una, mtu yeye mtu wagi unaye. Eh? Mtu kama hiyo amelishwa na mama, nataka niwagi unaye. Eh? Wacha nikwambie, and then ukikam kuja kukaa na come kuja kutell anything about me, come with evidence. Me, you can't pin me down with hizo takataka zenu za uongo. Wezi, mimi ni Kimonda. Kuja na evidence, tell us this. Mimi we uniwezi. Mwambieni Collo ni wezi, hata aweke maisha nini gani? Awezi, Collo you can't, huwezi dare me. Na hizo takataka zako, sijui mtoto si wangu, sijui nini. Hizo ni reverse psychology ya kusema uongo. We know them. Mimi uniwezi, hata mseme nini, kuna kitu sijaisemwa kwangu. Kwa hii app kuna kitu sijaisemewa. Kuja na evidence, leta huo mic hapa. That's how it is. Lakini hizo reverse psychology because you are idle. Ukusoma chochote. Wakati mwenzako walikuwa wanasoma maka ni kulikuwa madharau. Sasa hii kazi yako kujua kandunu wa mama tu. I don't do that shit. Guys, mimi uniwezi. Hata useme nini kwa nini sijaisemwa kwako? Nini sijaisemwa? I don't coerce you. Wacha kuni-invite. I don't coerce you. Wacha kuni-invite. Do your shit. Sema sijui Mike, sijui mtoto sio wangu. Sema kwa life yako. I don't care. Sema sijui mtoto sio wangu, sijui nini. Sema hata ukipenda weka kwa gazeti. I don't care. Bring the evidence. So mwache ujinga guys. Mimi nawaambia ukweli. Wacheni ujinga. Collo tafuta kazi, wachane story ya mama. Hata sasa sijui na reason na wewe na nini. Anyway guys, this is what I want to say. Avoid anything come with disrespect. Avoid anything come with disrespect, guys. Umeona? Avoid anything come with disrespect. Moderators wangu siku hizi wako wapi? Wacha nikuonyeshe mahali mnalekara watu kama nyinyi. Aha. Moderators uko wapi? Sasa nikuweke, nataka kuweka moderator kama watu 10. Nani nataka moderator nimweke block kama Sadhi? Gifters wangu wako wapi? Do you think mimi sasa ni mimi unistua, mimi ni Kemonda? Stacy, wacha nikuweke, wacha niweke watu wako level. Block, don't even mute, block. Wacha niweke Stacy. Mimi usanistishia mimi. Stacy imekuweka, add moderator. Confirm you block. Nataka moderator kama 10 hivi. Hapa mko on the wrong platform. We don't do that shit hapa. Mko hapa, mko kwa wrong platform. Huwezi nibabaisha na takataka. Mko on the wrong platform guys. Mwezi nibabaisha mimi Malisafi Kemonda. Hamwezi nibabaisha na uongo. Nani nataka mnaleta tena block. Fuck you. Takataka. Do you think mimi naweza nibabaisha? Mimi. Selina ako wapi? Selina uko hapa? Hebu sema hi nikuweke. Mwandike, mwandike, muone kama utablokiwa takataka nyinyi. Do you think mimi sasa nibabaisha? Bri bri, wacha nikuweke. Block hizo vitakataka zote. Mimi naweza mimi ni Kemonda. Mumesahau mimi ni president. Go ask questions before you come right to this stupid here. Guys, go ask questions. Go ask questions about Malisafi before kuja kunaandikia upusi. Ask questions. Ask questions. Do you know me? Ask questions. Bikuja kuja kuandikia ujinga na stories za uongo. No one know my personal life here. Nani nataka nimweke tena ndio tuendelee kucharaza? Nataka mlete kama 5 hivi ama 10. Mwandike sasa. Mimi ni Kemonda. Hapa kuko president and I don't busy with your following.
My friend, I have my own business. Sija employee sitaki brand. So mimi I'm not God mood bas. Good mood wacha nikuweke. Me I'm not busy with your follow block. Takataka nyinyi gasia kuja kuandika pusi. Nafikiri mimi mtakubabaisha na takataka. Me I'm not busy with your following. Go fuck yourself. Wash your pants huko. Nonsense. Block. Gasia nyinyi. Nani nataka mnataka kama 10. Mwandike. Mwandike Mike, sijui mwandike hizo takataka zenu, sijui mtoto sio wangu. Mwandika uone kama utablokiwa. Mimi ni Kemonda. Kwa nini mbona naitwa President? Do you know where the name President come from? Do you even know the way the name President come from? Mweza hizi za babaishia. Mtu anateseka mzee employ mpaka kazi kuja kuniandika upuzi. Mtu anaweza employ mpaka kazi. Collins, I can employ you. I want to tell you there you bro. I can employ you. Leo naambia Collins mimi I can employ you na pay you mzuri. Takataka. Nani mwandike? Mnaleta mbona ubloka watu? Wacha kumute block. Mimi ni president. Una mute block alafu una mute the comment. Una block alafu una mute your comment. Una block and then una mute comment. Una block, una mute comment. Una block alafu una mute comment. Takataka mimi naweza employ kazi kuja kuandikia nini? Gasia nyinyi. Sasa niambia nini nyinyi? Mimi ni president. Mimi hata huko kwa president, let me remind you, go ask question about Malisafi. Kama umefungua TikTok juzi, go ask question about Malisafi. Ask question about Malisafi ndio kuja kuniambia pusi. Ask questions. Halafa mambo.
Poa sana, nani anasumbua rais wangu?
Vitakataka zingine hapa kuja kuniandikia pusi.
Kwani hawajui ni president?
Hawajui, simwambie mali the name president alikutoke. Ilitokea.
Hii president alianza don't mention my name, why mention my name? Twende nalo.
Unajua watu walifungua TikTok juzi wanaambia nini nini nini. Alafu Rafa Muli waambia watu mimi I'm not busy. Take your good mood. You are doing nice job. Block. Gasia. Mimi I can even, wacha nikwambie, I can even block you all na nikuja ni address the nation peke yangu. Because I'm not busy with your following. Mimi sitaki brand, hakuna brand natafuta. Because hata saluni yangu hamwezi afford. So uweze kuniambia nini?
Chakula amefanya nini? Malisafi?
Wacha kumention vitu hata sitaki hizo ni nini?
Oh, okay.
Guys, Rafa Muli my advice wa parents wapeleke mtoto hata kama wasome skills.
Yes.
Wacha niweke the calling the one, wacha nikuweke block those people. Wasepeleke watoto wasome skills by the way. By the way, I want to advise thing hapa. Kitu ileta nini? Watoto wasome skills. Mtu anapeleka mtoto anasoma counter. Ata count pesa ya nani?
Iko wapi hiyo pesa ya account?
Babake ni pua, alafu anapeleka mtoto asome counter. Alafu anakaa hapa kazi yake kuweka na umama. So, mtu ana skills, anaweza niambia nini? At least mimi natusiwa, unaosa mguu ya wanawake na napata pesa.
Kweli kabisa.
Alafu asi mtoto sio wangu. Mimi nani yako na mtoto? Nani uliona mtoto kwangu? Huyu mtoto sio wangu, ni mtoto ya nani? Nani ako na mtoto? Mimi niko na mtoto. Mnaongelea nini? Mnaongelea nini? Mtoto gani? Why people kuna family watu wanatamani kujua maisha yangu sana.
Wanataka kujua maisha. Nimeona hapo chini wakiandika
Walete huo mtoto na evidence na huo mic. Hivyo ndio mambo inaendelea, si ndio? Mwambie mtu anasema about hiyo nini, alete huo mic, alete huo nini and alete evidence. Wacha kujaraza kutafuta reverse psychology. Umoja what they are trying to do. Wanajaribu kufanya kitu nataka reverse psychology. I don't know why mnaleta waonagi ya watu. Aki hizi vitakataka. Hebu angalia vitakataka wanani address. Hebu acha niwaonyeshe. Kitu hata mimi takataka hata mimi naweza employ job guys. Takataka Ameweza joy joy. Na isa employ job mtu anateseka. Nani nataka moderator tena? Guys, Rafa Muli.
Yes.
Mimi nilikuwa na topic hapa.
Uh-huh.
Why as a gifter?
Mhm.
Rafa Muli, wewe ulikuwa TikTok kutoka kitambo.
Uh-huh.
Hii issue mtu lazima aweke uso yake kwa choo, mdomo yake kwa choo ndiye agiftiwe.
Yeah.
Is this person is a gifter? Is a giver?
Yeah.
Ati lazima uweke uso yako kwa choo. Eh? Is that a gifter?
Kitu ya kwanza hiyo ni gift, anaambiwa aweke kichwa kwa choo ama ni gamer, ni mtu anacheza game.
Okay, wait. Rafa Muli, mimi nimegiftiwa kwa hii app. I've been given lions na nimepata universe, nimepata nini?
Ehe.
Hizo vitakataka na address sijui amepata lion tatu juice.
Ehe.
Tumepata ma lions kwa hii app, but I want to tell you something. Do you think mtu anangoja uweke uso yake kwa choo ati tumecheza game their game ya kugift?
Mm.
Is that a giver?
No, lakini si kuna kitu inatoka dare. Wakikubaliana dare ni dare. Sama?
But hatukuwa na hizo that kind of dare kitambo.
Oh yeah.
Tulikuwa na kind of dare kitambo, guys. You gifters used to give us with or without dares. We benefit from TikTok, hatukuwa na dares. Hebu leteni Big Daddy hapa. Hizi vitakataka kuja kunitishia hapa. Guys, mimi nilikuwa naingia kwa guest ya mtu within 5 minutes nimepata 100,000 coins. Big Daddy can tell you. Without dare, without kufungua kamera, without kufanya nini.
Lakini mali safi
Guys, moderators nitawatoa tena. Block those takataka. As DNA Mameru. DNA upelekea babaka afanyie mamako kasia nyinyi.
hii DNA wanasema ni DNA ya nini?
Hata nashangaa anasema DNA ya nini?
Si ufute.
I don't, okay, anyway, I don't have to focus na hizo nini. Moderator, anyone ameteka DNA, sijui nini, Mike, block those people. So let me ask you, Rafa Muli, I think we have our content here before hizo takataka zenu.
Yeah.
Guys, mimi museme, guys, we used to have a lot of gifters. They come to gift us. Moderators. Nani nataka nimweke moderator tena?
Mali safi, mali safi.
Eh?
Mimi unajua juzi nilicheza game na Nigeria. Sijui kama ulikuwa.
Aha.
Ndio sikucheza tena, yani kwa 14 hata jana sikucheza vizuri.
Aha.
Nataka kucheza leo.
Aha. Aha.
Mimi na kimbelembele yangu akaniuliza, is it a dare game? Nikamwambia yes.
Aha.
Kumbe yeye amejipanga, mimi nimeingia kiufala ufala.
Aha.
Si nikaingia pale kwangu nakuwaga nimeweka bendera na box boosting glove na ile rose yangu, so naijua pale nakaaga.
Aha.
Akaniambia, akanishinda match ya kwanza. Nilikuwa na 500, nilikuwa na 5000 coins, yeye alikuwa na kama 16,000 coins.
Ah.
Dare ikakuwa ni kwangu, yeye anipatie dare. Akaniambia now show me.
We Kenya Finance, nataka kwanza niweke moderator block watu. Ukiandika DSG hizo takataka zao block. Sawa?
Aya, aya nieke.
Me, I'm not busy with someone following me. Jina Malisafi is a brand. We don't care. Alafu pia mimi ni kuna kazi zangu, hakuna mahali itaandikwa brand. So,
Unasikia mali safi?
ehe.
So mimi nikakubali dare. Akaniambia nionyeshe choo, nikamuonyesha choo. Mimi nikafikiria ndio hiyo peke yake. Akaniambia now my brother, alikuwa mwanamke hata sijui anaitwa nani, yaani hata ni block. Akaniambia now my brother, nikamwambia yes my sister. Akaniambia now I want you to sit in that toilet. Ah, that's really.
Aha.
Faenda haja kubwa yani akaniambia ngoja nikwambie ni mali safi.
Wanasema but
Akaniambia nikunye, nikakunya vizuri.
I can even talk. I can even track a lot of people without hizi walevi. Ai. Kuja kuniambia nini? Mimi ni Kemonda naweza track a lot of people with mimi naongea mimi alone. Wewe kuja hapa ukuja kuongea kama mtanahara. Si ukikuja ukuja ongea kama wanaume. Unaongea aje kama mtu ameweka dildo kwa mkundu? Kama nimekupandisha hapa, kaja ongea kama wanaume.
Dildo kwa mkundu, wanaume mzima. Kuja ongea na ujue the topic is God. Guys, I want to ask a question. A very simple question, guys. And people wanajua wameingia TikTok, they will come here to judge me. Guys, must you guys to nini namba hiyo DNA? I think people nani umeza nini hiyo filter hiyo words. Moderator, can you filter that word? Moderator itawatoa wote. Block those people, please. Anyone ameandika DNA, block them. Don't even mute. Don't mute them, block. Stop muting them, block then mute. Block. This is my point, guys. My point is, do you think I've been on this app for long? And this is what I want to say. Must you uweke kichwa kwa choo ndio ugiftiwe? We have been gift kitambo hata bila kuweka kichwa kwa choo. Unapata mwanamke mzee usiku age go ameweka uso kwa choo, ameweka mtoto under age usiku saa 8 usiku, amchukue record akikaa kwa choo. Do you think that makes sense? Do you think that makes sense? Tumegiftiwa kwa hii app and we see a lot of lions, a lot of lions. We see a lot of universe. Do you think the people wanakuja kwa kugift ukiweka nini kwa choo? Is that a giver? Mtu anaweka nini kwa choo, uso kwa choo, choo ya kwa yole ndio agiftiwe? I'm just talking on my own. No. Mimi, I will never accept anything come with disrespect. And that's the reason why hautaniona nikicheza their game. Guys, imagine mama mzee saa 8 usiku. Yeah, Muraida, you are doing nice job. Mutatulia na utani watch na ukiandika upusi nitakublock. Utani watch by force, utakaa hapa uni watch by force na utanisikia nikisema ujinga na hakuna kitu utafanya. Na ukicomment ujinga utakublokiwa. So, who is the boss? I'm controlling you, I'm the boss. So ukuja kuandika ujinga, I don't care. Utaniwatch nikisema ujinga, utaniwatch ukisema yes, ujinga, utaniwatch ukisema yes, utaniwatch ukisema no, na utaniwatch upende usipende. Na naongea peke yangu na uko hapa 3.3. Nani mjinga? Nani mjinga? Naongea, unataka niseme yako na mimi nasema yangu. Na uko hapo unaniwatch, uko hapa 3.3. Na wewe ni mjinga. Utaniwatch pia pia imagine uko kwa life yangu na nita control. Nita control what to write, what not to write. Ukiandika ujinga nitakublock. Imagine mimi nitakucontrol uko hapa, who is stupid? It's you. So better urelax, usikie inakwambia ama utoke ama block ikutoe. Simple like that. So mtanisikia upende usipende. Na mtaleta pia nimechagua mtaleta 10. Ukiandika ujinga utablokiwa. Kidogo tu. Mwingine nimeona mimi mwenyewe. Unaanza na mute. Kumoja watu wanijui. Guys, this is simple like that. Mimi hakuna mtu anaweza nibully kwa hii app. Hakuna. Hatufanye nini, you can't. Hakuna mtu anaweza nibully kwa hii app. Hakuna. Hatufanye nini, you can't bully Malisafi. Ask question about me. You can't. Sasa kama mapolisi walikuwa wanashika na natoka.
You can't bully me. Hata ufanye nini? You can't. Now utanisikia what I'm telling you. You will understand what I'm... Utakaa hapa ukinisikia. Upende usipende. Na comment ujinga utablokiwa pia.
Kanyaga kanyari.
So I'm controlling you. You are on my platform, my friend. Tena naongea peke yako bila kuweka mtu kwa guest au co-host na uko hapa 3.2. And I don't care. I know how to... Wacha ninyamaze. Haya, naweka watu kwa guest. Haya, naweka watu kwa guest achange mada. Rule number 1. Lazima ukuwe top tapper. Rule number 2, lazima ukuwe level 25 plus. Hapa sio Kayole. Ukitaka kujoin guest yangu, lazima ukuwe top tapper. Rule number 2, lazima ukuwe na level 25 plus. Ndio umekubaliwa kuchangiwa kwangu. Kuchanga kumada. We are doing this to avoid a lot of stupidity on this app. Rule number 1, kuja kwa guest yangu, lazima ukuwe level 25 plus or ukuwe top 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 au ukuwe gifter yangu. Umesikia? Mimi huwezi nitishia, tishieni watu wengine comment section. Mimi ni Kemonda. Mimi hizo vitakataka zenu mbona sasa muandiki? Mbona muandiki? Ghasia nyinyi. Mtanisikiza? Hapo mwiti takataka wewe, kumamako. Ni hapo mwiti kwani kumamako. Toka hapa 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 ni hapo nani? Ghasia. Haya. Sasa
Poa, ni aje?
unalewa mada.
Kwanza niambie Kimonda ndo nini? Nimesikia Kimonda more than 10 times.
Kemonda.
Eh.
Kemonda sumujia mimi ni president. Wewe ki woman queen, sumwe ulijua kutoka kitambo.
Eh.
Kuna matakataka comment section zanitishia kama ile wa police station ndio ilipita.
Hebu wa block wote.
Nitusi wewe.
Eti?
Mecha nikuambie, mecha nichangie. Hata uko na masaluni 20 ukose masomo.
Kidogo. Umbwa. Takataka. Ende huko mali watu wanakusimpia. Guo Kolundumeru. Bwana wewe use chipo kuja kunipigia kelele kwa life yangu. Takataka unanionaga kwa life yako? Ghasia. Do you think mimi naweza kusipia? Ukirudi hapa na kublock mwiti, wallahi, I swear with my mother. Takataka. Mimi nakaa kusipia wewe. Mwiti. Endo usipia watu wengine. Sisi tulikula nyama TikTok kitambo. Mimi na wewe umejua tulikula nyama. Tumekama Iroso wametukifu wote. Ghasia takataka. Go fuck yourself. Lundumeru. Sema woman queen.
Malisafi, congratulations. Nilisikia ulipata mtoto.
Wewe mtoto ako wapi?
I don't know, nilipata mahali imepostiwa
Imepostiwa na nani?
na bloggers.
Eh?
Na blogger. Sijui ni blogger yupi huyo.
Maliza mwingine au mimi? Mimi ndizo mlisema niko na kadot.
Si wewe.
So mlisema niko na kadot, nilizaa na nini?
Sikanazalisha bado hata kama.
Eh?
Sikanazalisha.
Kadot anasalisha.
Hey.
So nani anasema kuna Malisafi mwingine huku ama mimi?
Hapana, walisema Malisafi Kimonda, the president.
Eh? Amefanya nini?
Eh, walisema umezalisha.
Eh?
Eh,
Nimezalisha nani?
sa sijui.
Nasikia sijui mtoto, sijui nimezaa mtoto, sijui mtoto sio wangu, sijui mtoto ni wa Mike, sijui nini.
Hayo si ukweli?
Hizo ni nini takataka zote zinatokea wapi? Alafu mtu anafikiri sasa ni baba za vitu kama hizi.
Hata sijui. Hata nilikuwa nimekuja kubuy diaper. Kwa hivyo una mtoto niache kubuy diaper?
Eh? Iko wapi? Iko wapi? Eh?
Sijui sasa, si ndio nimekuja kuconfirm ndo ni buy diaper kama uko na mtoto.
Why are you guys guessing my life? No one will know my life.
Si tumesikia hata amelia hapo in the background. So mtoto sio wako, ni wa neighbor.
Eh, ni wa neighbor. Ni neighbor alinipeana mimba. Eh, si wangu. Eh, neighbor wangu anaitwa Mike alipeana mimba yeye.
No.
Sio wangu.
Ah, congratulations to both of you basi.
Yeah. Well, let me give you what you want. Well, wacha niwape chenye unataka. Yeah, si wangu. Maneba alikuja akapeana mimba. Yeah, anaitwa Mike.
Wa confuse Malisafi, si ndio?
Yeah. Yeah. Nitawa confuse mpaka guys, nitawa confuse kwa we kwanza nini?
Lakini sasa unajua hapo utaangukia diaper.
Uko hapa umeonekana hapa na gift ya pesa ngapi? Guys, mimi na life maisha yenu nitawa confuse. What you can know for me is but nini? Saloon peke yake kuja mni promote. Niko na saloon Lang'ata by the way. Ukiona mahali nimeandika Malisafi Saloon Lang'ata, ingia hapo unipromote. That's what you can know about me. But hizi Engima. Huyu Engima, is a giver. Engima, hebu nitumie the kitli Engima. Hiyo ni mtu anaitwa Engima ama Engima. Guys, mimi nikiamua kunyamaza nimenyamaza, lakini you can't bully me. No one can bully me on this app. Takataka amekuja TikTok juzi. You can't. Alafu kuja kutarasa Malisafi, kuja na evidence. Kuanza kuja na upusi zako. Usikuja hapa na ujinga because mimi ninaweza ambiwa kila kitu. Life is beautiful, wacha nikupandize. Sema life is beautiful. Bega wa gifter, kwani ujuangi mimi ni gifter? Ujuangi mimi ni bega?
Wacha nitafuta hapa chini.
Kwani watu mtu ajui mimi ni bega?
Usichambe Enigma, ni rafiki yangu.
Ah, niga anajua sijamchamba.
Okay.
Mimi ningemchamba angekuwa hapa, singemchamba ningezam block.
Acha nishike nitafute. Acha nishike nitafute.
Umejua vile mimi hufanya, ukiona bado uko hapa umejua nakupenda. Nigre, mimi gigda. Mimi nikichamba mtu kujua na kuchamba na kublock. Sinaga shida na wewe, hujai nikosea hata sijui wewe ni nani, niliona kuja na ukigift. So sijai kosa, hujai nikosa. So mbona ni mchambe?
Ina pronouncewa Enguma.
Eh.
Sema Enguma.
Enguma.
Mhm.
Aya Enguma, naomba the kittling. Mimi sitaki kuweka kichwa yangu kwa choo ndio unigive. Mimi unigive tu roho safi mazee. Mwiti, enda ufungue life yako, useme ujinga zako, takataka eh. Mimi nataka kukusimpia Mwiti, mwanaume mfupi ananifikia kwa magoti. Kasia. Mtu akilewa, Mwiti akilewa. Mimi nataka kusimpia Mwiti. Mjua mimi si I can't move up someone on my life kunitusi. Hiyo nani nilisema no. You can't access kuapia kwa life yangu uni disrespect. Hiyo ni no. No. Capital no. Mwareta ibu nini? Akintusi na block wallahi. Mwareta mpandishe. Mpandishe moderator.
Mi acha nikuambie Malisafi, mi huwezi nitishia. Ilikuwa block, ushaniletea hata maua taka.
Mimi nataka kutishiwa na Mwiti. Endo zip na huko. Watu wanasimpaka Mwiti, mimi hizi mimi takataka. Mwiti umejua mimi huwezi compare, mimi ni kama tuko league moja kwa hapa. Kama kugiftiwa wewe sasa ndio siku hizi unagiftiwa bwana, si tuligiftiwa. Tuligiftiwa Mwiti kama wewe bado uko dinywa mkundu. Tukajipanga nayo. Siku hizi you guys guessing my life. So Mwiti huwezi nibabaisha, babaisha watu wa Meru huko. Mimi huwezi nibabaisha. Mimi ni Kemonda, mimi Mwiti ni Kimonda, mimi ni Kemonda. Mimi haizi nitishia na kublock unaenda ukiendaga takataka. Hizi vitakataka zote zimejaza kwa gesi wanatafuta nini? Hizi vitakataka zote wamejaza kwa gesi mnataka nini? Masi masi. Guys, let me tell you, I want to tell you kwa hii app. Fanyana hizi vitakataka mtoto si wangu, hizo ni nini? Hizo ni nonsense. But what I want to say kwa hii app, guys, avoid anything come with disrespect. Kama lazima tumbukize kichwa kwa sodium mtu akugift, stop that. Umeona? Kama lazima usimp ndio upewe, please wacha. Let me tell you, wakati ya kila mtu akona wakati wake. Hata sisi we don't simp na gifters wacha nikwambie, ukiona mtu amekuja kugift myself, that person is a giver. Cause mimi si mtu akutrust. Ukiona mtu amekuja kugift Malisafi, huyo mtu is a giver. I'm sure that person is a giver. Huyo mtu is a giver.
Twendeni, simuende. Mimi nasongea hapa peke yako. Endeni, gasia nyinyi. Toka! Mbona anakuja kunibabaisha twendeni? Kwanza wewe unasema twendeni, wacha nikublock. Ndio uende uone kama zitapunguka na kitu. Wacha nikublock. Agi, let me block you. Okay. Mtu ameandika twendeni ndio na block. Kwani uwepo wako hapo inanisaidia na nini? Hata uko level 0. Ako wapi? Mbona hakuji ni block? Thank you so much for blocking her. Twende kwa mkundu yako. Do you think uwepo wako hapa inanisaidia na kitu? Guys, umwambie na kwa na his call is mimi they mwambie wanichambe kwa life yao wache kunitumia request. Umwambie Rakwar na hizo vitakataka zake wanichambe. Wachambe, wanichambe, me I don't care. I don't at that time wache kuni invite. Mwambie sitaki kuwa co-host. Go and tell them mimi I don't co-host people. I can talk alone and do you know how but the way I build my this platform? Where? Good mood. You are the one doing good nice job. Nah, the only prime. Block. Guys, kama unipendi kwa life yangu, what are you coming to doing on my platform? Oh, umekuja kulia. Mnaleta, hebu filter hiyo kitu ya kulia. Filter that nini? Hiyo nini ya kulia, you can filter it. Si tulijua ni wageni hapa. Sisi wageni. Hebu mnaleta filter that hiyo emoji ya kulia, filter it. Mnaleta filter that emoji ya kulia. You can filter it. Hata uso nini? Hiyo ni rahisi, filter that nini haitaonekana. Ukuja kulia kwa life yangu, kwa Kemonda. Pes kuja, pes wewe naweza kupandisha.
Hai Malisafi,
Hi.
unajua hii venye unasema watu wanaingiza vichwa kwa choo, I think ni part of hustling. Unajua wakiweka hivyo ndio gifters huwa wana pesa inatoka.
Yeah. But Pes, let me ask you.
Eh.
I've been on this platform. Hii platform haikuwa hivi.
Ehe.
Wewe umenipigia uko na credit ya pesa mingi. Nimekureceive uongee hapo credit yake iende, is none of my business. So ukimaliza kuongea nini ulikuwa fikiri nitakuweka kwa loudspeaker useme ujinga. Na receive call yako poa na nakuweka hapo na unaongea peke yako, after that tunamaliza mkundu yako. Kuongea peke yako hapo takataka. Ehe.
We, mbona leo umekasirika hivyo Malisafi?
Sema.
Ndio nasema hii ni part of hustling. Unajua wanakunywa mpaka hata mikojo,
Unasema nini?
wanakunywa hadi mikojo.
Hapana, niko live na stream live.
Ai
Direction ya kesho.
guys, na munifollow.
Si wewe ulimpigia saa hii ukinitusi? Haya, unipigie kesho, saa hii niko live. Haya, sema pesa.
Ndio nakwambia wanakunywa hadi mikojo.
Lakini wacha nikwambie page.
Eh.
Pesa.
Nakusikia, kwani unisikii mimi?
Pesa.
Nakusikia.
Do you think that's umejua mimi nimekaa kwa hii TikTok.
Eh.
I never see this kind of thing. Pesa mama mzee. Saa 8 usiku.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Mama mzee saa 8 usiku.
Yeah.
Anaweka mpaka uso kwa choo.
Unajua Malisafi, watu wengi wameacha kazi juu,
Where TikTok, umejua pesa, unakumbuka kitambo wakati tulikuwa tuna people come to gift, yani from there, yani we entertain each other, we chill. People like Big Daddy can tell you guys what's come over TikTok. Ni hizi vitakataka zimekuja juzi ama shida nini?
lakini Malisafi, si unaona hata hizo dare games ndio watu hutoboka, ama uonangi?
Kutoboka tangu anze. Oh, so do you think mtu akiweka masikio kwa choo, uso kwa choo, alafu kuje mgive, is this person is a giver?
Unajua ni kama it's like a play, yani ni match, a game. Ah, hiyo ndio ina entertain watu, but dare zingine ni ngumu. Kuna dare zile za kukula tomato, kula vitunguu, hizo ziko better. Zile za kukunywa makojo sijui nini, hizo ni
Ehe. So maybe I want to ask you, mtu anakuja kojo yake, which is you know very well it's not good for our health, all their health.
Yeah, wanaekanga kwa mdomo alafu wanatema, mtu anajifanya. Huwezi ukameza. Unajua lazima pia ukuwe mjanja Malisafi na hizi games.
Eh. Wacha nikwambie pesa.
Yeah.
Kumbe mimi watu wanakujaga kunigive, hao watu ni wa givers.
Yeah.
Yeah, ni givers.
Wewe ufanyi dare games?
I don't do that shit. Mimi wacha nikwambie, mimi hata nikilose mara 10, I can't do their games.
But kuna zile za kuoga. Hizo za kuoga si mbaya.
Wacha ni lose. Guys, crying about youth filter. Guys, we know how to do this thing. Mimi huwezi kuja kukilia kwa life yangu. Ukilia itaonekana kwa life yangu. We know guys, mimi ni mkongwe wa TikTok. Huwezi. Huwezi. Hata ufanye nini? Pesa uambia watu.
Hawa wakujui. Wameingia TikTok saa hizi.
Unakumbuka wakati I was the one hosting Ochot, wakati all the TikTok was Nyako.
Nakumbuka hizo enzi.
Sasa hiyo wakati nilitoboa hizi vitakataka zingine za nibabaisha.
Hapana.
Guys, mnakumbuka wakati the whole TikTok was supporting Nyako, I was the only one nilikuwa against Nyako nikihost nani? Ochot.
Ulisimama ngangari na ulipigwa vita.
Nilipiga vile the whole TikTok na nilisurvive. Alafu mtu akuja mimi kiburi iko huku.
Ehe.
Kiburi iko huku. Hawa wanijui. Tena mimi I'm not busy with someone following. Na kublock because I don't want to be a ambassador sijui ya nini. We, mimi niko na skills. I know how to work for myself. Nikikuja hapa kuomba omba, don't think I don't have skill.
Wewe Malisafi, unajua watu wengi hata hii TikTok saizi watu wameacha kazi. Hapa kuna pesa, but you have to be smart. Unaona hizo michezo unasema sijui.
Wacha nikwambie, people, watu wakwangi smart. So unaona vile na guess maisha yangu hapa. People don't have, people hajui, hawana hii. Ati mtu wanaume mkubwa amekaa chini anategea wa mama. Amulize. Atategea wa mama wa TikTok.
Lakini Malisafi, hebu nikwambie kitu. Nyinyi wenye mko Kenya, ukipata mama mwenye anakuweka vizuri, wewe utakubali ama utakataa?
Mimi siwezi wekwa. Kuna mama anaweza niweka kwa hii.
Like mama mwenye unamwambia baby, baby.
Mahali nimefika pesa, kuna mama anaweza niweka kwa hii app. Hakuna.
Yaani si ati akuweke, like mama anakusupport chini ya maji, utaki?
Yes, niko na watu wananisupport, lakini sijawahi enda kuwatongoza.
Aya, basi kuna ile ya like
Kuna the reason watu wanaribiki mpaka kwa hii app. Unaona mtu anakuja kukusupport, alafu unafikiria huyu mama anakutaka. Kumbe hakuna roho mzuri ya kukusupport. So wewe mtu na hiyo kichwa yake maji anaenda kutongoza mtu anamsupport. Anastuka ameblokiwa.
Yeah. Lakini nikwambie, unajua mama wengine siku hizi wanataka Ben 10, na ukipata Ben 10 mzuri sasa sisi wale wa huku majuu, na wewe upate dem na ako desperate, kwa nini usikubali na anakupatia do? Na alafu wewe unamuita baby, yeye anataka tu kuitwa baby afurahi.
Hao ndio wale walipeleka majuu na kuma. Walipata wazungu wazee wakawapeleka wajuu. Eh? They flock together. But the same feather flock together. Guys, ile ni Nyakwar. Akuje hapa ni game tunatoa chesa, akitutusi mimi na block. Na mdrop. Nyakwar peke yake, mimi I don't want Collo. Sasa
Mambo Kimonda.
poa, sema.
Tata ni poa. Umewaleta tena
Siwakinduzi na wadrop. Poa, sema.
eh? Nyakwar.
Sema tata.
Kwa nani akuna echo do?
Ati JB, ngoja nikwambie, ati mtu sahi nafikiri mimi sanitisha hii TikTok. Wewe JB unajua vitu
Ehe.
Kitu ya kwanza uko na kilimaji mboro sweta choni zetu tuko Kayole umbwa kichwa kama doli takataka nda tafuta maisha umbwa.
nimepitia kwa hii app. Umeona? Umeona? So guys, me I'm not to that. Mimi no. Mapo matusi tulipita. Nchi ya matusi tulipita kitambo. No, we don't do that shit. Eh? Uni address kama uko na register business, uni address kama uko na title deed, uni address kama uko na some uni address kama
Wewe ndio una accept kwa nini? Na unajua Collo atakuja na Nyakwar na unaogopa matusi.
mimi siogopa matusi. Let me tell you JB.
Nani daktari yeye ndiye amemu up.
Ngoja, mimi I want to tell you something. Mimi sikuviti, kuna some people Uni address kama uko na logbook, uni address kama uko na title deed, uni address kama uko na a registered business yenye ukitumia do inatoka jina yako, unaona the business name, unaelewa? So that people can reason with. Business yako hata haija register, mtu bado ukitumia inatoka jina.
Nyakwari si yako na logbook, Nyakwari yako na logbook ya lori, ya gari ndogo ama na biashara.
Logbook ya gani? Gari ndogo gani? Probox. Probox ni 200K.
Ah, ulikuwa unataka nunue ya ngapi? Kimonda.
Usaba
Umesema unaitwa Kimonda. Umesema unaitwa Kimonda.
JB mmoja bali JB, hizi si matusi. JB unakumbuka walikuwa tunatusiana na Nyako na Choku?
Mali safi, you have a point. Kuna dea siwezi fanya hata mimi. Dea ya kutusi familia siwezi fanya. Dea ya kunizungusha siwezi fanya.
Yeah.
Dea ya kwenda kwa choo kuinamililia siwezi fanya.
How come mtu anakutusi?
There are things I can't.
Unaona vile mimi alafu nataka kuambia Nyako,
Dea ya kujipaka unga I cannot because I make even the environment dirty.
wacha nikwambie, nataka kuambia Nyako.
I can't do that.
Let me tell you JB. Nyako is a very mtu amerespectiwa kwa hii app. I don't know why she's allowing some stuff.
Dea ya kuoga siwezi.
Umeona? Mbona Nyako ana allow vitu kama hizi?
Oh, okay. No, hata Nyako. Kwa hivyo hata si Nyakwari tena ni Nyako.
Mi Nyako ndio anaongelea Nyako ni nini hizo matakataka za Kayole, mimi naongeleza nini? Mimi naongelea na watu type yangu, naelewa type yangu ya TikTok, naelewa? Akane argue na watu wametukuja juzi, unaelewa? Ya watu tumekaa wa people like Big Daddy.
Okay, Nyako ndio kuna mtoto anaitwa Apondi. Apondi ni nani?
Yeah, people like Big Daddy.
Mwenye anapiga simu.
Yeah. Takataka kibogoyo hii kasia. Huna maelekeo. But ni reason na hizi, I reason na Don. Heri reason na Don better kuliko reason na watu kama hawa. Mambo.
Poa. Napiga story hapa na hawa watu.
Moja, what's going?
What's going on?
So I want to ask you the Don.
Hey.
What do you think Nyako is mtu amekaa TikTok tubachapa mboka na yeye? Unaonaje akiweka uso yake kwa choo, akikula pilipili, akituziwa, anapewa ana disrespectiwa kwa hii app and then because of mboka.
Hey! Hey. Hiyo ni mbaya.
So mimi siongeagi rahisi machokora wamekuja juu, siasa machokora can do that.
Eh.
Lakini I'm talking about Nyako, mtu amekaa hii TikTok for long.
Eh. Eh.
Mtu tulianza nao hii TikTok. Huyu amedisconnect ama nini? Nini imefanyika? Amedisconnect. Eh? Amedisconnect. Amedisconnect.
Mali safi basi ni enough. Si tuseme ni enough basi.
Nini enough?
Hiyo msomo.
Mimi sielewangi japo sijaielewa the extent of kusema watu wa Kayole, watu wa Kayole. Wewe uko Kayole na uko successful kuliko watu wao. Kama ni wacha nisiwataje, sitaki vita. Sitaki vita.
Ako na rich people ama yeye ni mrich na namba itoki kwa screen akibeg all the time. Lakini Malisafi anakuanga na wivu mbaya Collo hivi kwa nini? Yaani hivi venye tunafanyanga dea, kumbe huyu mtu anakuanga ameniweka.
Na kwani shida ni okay.
Sasa ameona mimi ndio sina shawa.
Anakuwatchingi, si ati ona number 1 anakuwatch.
Na sasa sinanga shawa. Ni venye maji haiko imekama. Hakuna maji tukifanya dea kwa shawa. Sisi sinanga shawa inafanya ni venye maji haiko. Ati mimi sina maji, najiosha na jaga. Ni mimi najiosha na hiyo jaga. Kitu fupi hii yenye kimeza kuma uko yetu kutwik. Mbora inaacha kuma inaning'inia kama sweta.
Kukutetea naye ni ngumu. Wewe na wewe.
Anachamba Collo. Wacha chambe Collo.
Mwambie tu anijawe, mimi niko sawa. Mimi naye nimwambie guys, kesho sijui
Collo, unaweza nifanyia tu favor siku moja uniitie tu Malisafi lunch, alafu nipige nikuje kimungumungu na chumvi kwa mkono. Nimweke kwa macho nimnyoroshe.
na si mbona kama mbona si achukue co-host basi aongee tukiwa hapa.
Kichwa inaniuma.
Kama mara moja hadi nimetoka. Sasa Collo anachambwa.
Watu wa Kayole mjambo. Tuko poa hapa Kayole, hatu complain. Ni nini hiyo unakunywa mpaka unakuja uso?
Collo Malisafi anakuchamba.
Ah, nakuja niku. Mimi mjue mimi siku hizi kushinda ni What is it, son?
Hata tumezoea.
Okay, take it.
Juu hata matusi yenye watu wanakuanga nazo tu ndio za Kayole, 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 Kayole. Kayole. Hebu ni mzungu.
Mimi siku hizi mimi naweza kaa vizuri mazazi tu. Ila. Ngama pogero ta ot dala na ado chako duokra konati. Mago level yake ya kina na Nathaniel Umano.
Analala ya BNB.
Mtu akienda ushago bana analala BNB hajajenga hata nyumba ati ako na saloon. Hizo nitajibizana nayo aje?
Kibrazo kwa wapi? Do you think mimi unistua mimi ni Kemonda? Sasa wacha nikuweke, wacha niweke watu kwa level. Block, don't even mute, block.
Watu anakanyagwa huko.
Wacha niweke stress. Mimi unanistishia mimi.
Ona.
Stress imekuweka add moderator.
Comment section imemlemea.
Confirm you block. Nataka moderator kama 10 hivi. Hapa mko on the wrong platform.
Sasa mbona block watu?
We don't do that shit hapa. Mko hapa, mko kwa wrong platform.
Watu 2000 ona.
Mwezi ni babaisha na takataka. Mko on the wrong platform guys. Mwezi ni babaisha mimi Malisafi Kemonda. Hamwezi ni babaisha na uongo. Mnataka mnaleta tena block. Fuck you.
Ameshindwa kublock.
Takataka. Do you think mimi naweza nibabaisha? Mimi.
Mwambie ni host.
Watu wanamtusi.
Ende waandike host Collo.
Selina uko wapi? Selina uko hapa? Hebu sema hai nikuweke.
Anaweka
Mwandike, mwandike, mwana kama utablokiwa takataka nyinyi.
amelemewa, amelemewa.
Do you think mimi sasa nibabaisha?
Kwani walikuwa wanamwandikia nini?
Bri bri, wacha nikuweke.
Sijui hata comment section imemlemea nini na machozi I think wanaenda kulia huko.
Block hizo vitakataka zote. Mimi naweza mimi ni Kemonda.
Walikuwa nalia.
Mumesahau mimi ni president. Go ask question before you come right in this stupid here. Guys, go
Waulize Cindy asubuhi hadi Cindy akaomba msamaha.
Endeni basi, endeni mumulilie huko. Mwandikeni mtoto sio wake. Sawa? Ubu he. Kila mtu aende andike mtoto sio wako na utoroke. Everybody ende andike huko mtoto sio wako alafu utoroke.
Sasa wamemlemea, wanaandika kila mtu anataka apewe mod.
questions.
Sasa ndio nini?
Nikuja kuja kuandikia ujinga na stori za uongo. No one know my personal life here.
Ende andike mtoto sio wake, mtoroke. Endeni muandike.
Oh, watu walikuwa wanaandika mtoto si wake.
Nani nataka nimweke tena ndio tuendelee kucharaza. Nataka mlete kama 5 hivi ama 10. Mwandike sasa. Mimi ni Kemonda. Hapa kuko president. And I don't busy with your following. My friend, I have my own business. Sija employiwa, sitaki brand.
Mumwandikieni mtoto sio wake. Mbona na block kama ni uongo?
To me, I'm not God mood bas. Good mood, wacha nikuweke. Me, I'm not busy with your follow block. Takataka nyinyi gasia kuja kuandika pusi.
Kwani anataka kulia?
Lakini mimi kubabaisha na takataka.
Mbona mmemwambia ukweli?
Me, I'm not busy with your following. Go fuck yourself. Wash your pants huko. Nonsense. Block. Gasia nyinyi. Nani nataka mnataka kama 10.
Endeni mumwandikie mtoto sio wake. Sawa.
Mwandike. Mwandike Mike, sijui mwandike hizo takataka zenu, sijui mtoto sio wangu.
Amepanic.
Mwandike uone kama utablokiwa. Mimi ni Kemonda.
Ameogopa.
Kwa nini?
Mbona na block kama ni ukweli?
Kwa nini mbona naitwa President? Do you know where the name President come from? Do you even know the way the name President come from? Mwanza hii sasa babaisha.
Kama ni ukweli, mbona anataka kulia?
Mtu anateseka, mtu employ mpaka kazi kuja kuniandika upuzi.
Mbona anataka kulia?
Mnaweza employ mpaka kazi Collins. I can employ you.
Juu TikTok imemlemea.
I want to tell you there you bro.
Mtoto sio wake.
I can employ you.
Full stop. Full stop.
Leo naambia Collins mimi I can employ na I pay you mzuri.
My friend, wewe labda nikupee msichana udinye.
Takataka.
Mimi siwezi niandika kazi.
Nani mwandike?
Hiyo kazi yako hata haiwezi niwekea fuel kwa gari.
Wameenda tena si mtoto si wako.
Mnaleta mbona ubloka watu? Wacha kumute block.
Wamekuwa wengi mashine hadi moderator kwa block.
Mimi ni president.
Endeni mwandike mtoto sio wake.
Una mute block alafu una mute the comment.
Aende mwandike hapo.
Una block alafu una mute hiyo comment. Una block and then una mute comment.
Utablock watu 2K.
Mwambie mtoto sio wake.
Una block, una mute comment, una block alafu una mute comment.
Kila mtu aende andike mtoto sio wake.
Nikitaka mimi naweza employ kazi kuja kuandikia nini? Ghasia nyinyi. Sasa niambia nini nyinyi? Mimi ni president. Mimi hata uko kwa president, let me remind you, go ask question about Malisa.
Anataka kulia. Kumbe leo ameambiwa ukweli.
Kama umefungua TikTok juzi, go Question about Malisafi. Ask question about Malisafi ndio kuja kuniambia pusi. Ask questions.
Leo mwambie ukweli. Mwambie mtoto sio wake.
Halafu mambo.
Wasana nasumbua rais wangu.
Shika.
Vitakataka zingine hapa kuja kuniandikia upusi.
Na kwani hawajui ni president?
Hawajui, si mwambie mali yenyewe president alikutoke. Ilitokea.
Andikieni hapo mtoto sio wako.
Hii president don't mention my name, we mention my name.
Kila mtu aende ajiandike. Si unaona mmejua, si mnaona mbona mmekasirika na block watu?
Unajua watu walikuwa TikTok tu wanajua.
Collo, hiyo kitu imemuuma leo. Kai.
Mbona na block watu?
Yeah. Mimi I can even, wacha nikwambie, I can even block you all na nikuje ni address the nation peke yangu.
Kila amelemewa akiwoye.
Because I'm not busy with your follow. Mimi sitaki brand, hakuna brand atafuta. Because hata saluni yangu hamwezi afford.
Ati president wa nani?
So unaweza kuniambia nini?
Mwandikieni hapo. Mwandikieni hapo.
Sasa Collo amefanya nini? Malisafi?
Wacha kumention vitu hata sitaki ku hizo ni nini?
Oh, okay.
Guys, Rafa Muli ma advice wa parents
Hataki ukweli, hataki ukweli.
wapeleke mtoto hata kama wasome skills.
Mwandikieni hapo.
Yes.
Wacha niweke they call him the one, wacha nikuweke block those people. Wasipeleke watoto wasome skills by the way. By the way, I want to advise thing hapa. Kitu ileta wa nini? Watoto wasome skills. Mtu anapeleka mtoto anasoma counter.
Pressure iko 150 guys.
Ana count pesa ya nani?
Pressure iko 150. Enda ukanyage.
Iko wapi hiyo pesa account?
Kanyaga.
Baba yake ni pua, alafu anapeleka mtoto anasoma counter.
Kanyaga. Pressure iko 150. Enda uandike mtoto sio wake.
Alafu anakaa hapa kazi yake kuweka na umama.
Ehe.
So mtu hana skills, anaweza niambia nini?
Enda uandike hapo mtoto sio wake. Sasa pressure imepanda huko 1 million%.
At least mimi natusiwa, unaoza mguu ya wanawake na napata pesa.
Andika hii baba. Enda uandike mtoto sio wake.
Kweli kabisa.
Alafu ati mtoto sio wangu.
Akasirike na huko.
Mimi nani ako na mtoto? Nani uliona mtoto kwangu?
Ameruka mtoto.
Huyo mtoto sio wangu, ni mtoto ya nani?
Sikia ameruka.
Nani ako na mtoto? Mimi niko na mtoto.
Ameruka.
Sikia, sikia, sikia.
Mnaongelea nini?
Hiyo ni ukweli, mtoto sio wake.
Mnaongelea nini?
Hakuna kitu kingine.
Mtoto gani? Why people kama mule watu wanatamani kujua maisha yangu sana.
Mtoto sio wake.
Wanataka kujua maisha. Niona hapo chini
Enda
Mtu na evidence
akiandika.
uandike huko anatuambia nini TikTok?
na huo mic. Hiyo ndio mambo inaendelea, si ndio? Mwambie mtu anasema about hiyo nini, alete huo mic, alete huo manini, na alete evidence.
Collo Mike umetoa wapi hiyo kitu?
Wacha kucharaza kutafuta reverse psychology.
Mbona akasirike kama mtoto ni wake?
Hizo what they are trying to do. Wanajaribu kufanya kitu nataka reverse psychology. I don't know why mnaleta waonaji ya watu. Aki hizi vitakataka, hebu angalia vitakataka wanielekeze. Hebu acha niwaonyeshe.
Endeni mwandike.
Kitu hata mimi takataka hata naweza employ job guys.
Endeni oya, kila mtu andike DNA, sawa? Kila mtu andike fanya DNA, fanya DNA, kila mtu.
Eh?
Kila mtu amwandikie fanya DNA, everybody.
Takataka hata naweza joy. Naweza employ job, mtu anateseka.
Sawa?
Malisafi leo amelemewa haki ya Mungu. Guy.
Nini nataka mnaleta tena?
Ah, wewe anacheza na sisi. Mimi najua ukweli. Sasa kila mtu andike hapo fanya DNA, fanya DNA, fanya DNA, fanya DNA.
Guys, hapa muli. Mimi nilikuwa na topic hapa.
Sawa sawa. Umbu anatuambia nini TikTok?
Why as a gifter, Rafa Muli wewe ulikuwa TikTok toka kitambo.
Ehe.
Hii issue mtu lazima aweke uso yake kwa choo, mdomo yake kwa choo, ndiye agiftiwe.
Anataka kunitusi.
Eh.
Is this person is a gifter?
Na inamhusu aje?
Is a giver?
Eh.
Ati lazima uweke uso yako kwa choo. Eh? Is that a gifter?
Kitu ya kwanza,
Sasa
kama ni gift
Comment section kumelemewa
ninauliza
anajua yake kichwa kwa choo ama ni
Malisafi leo. President anaambiwa DNA, DNA.
Raf Muli mwenye mali safi anauliza ya kwa
Ona.
Rafa Muli mimi nimegiftiwa kwa hii app.
kila mtu amwandikie DNA, kila mtu aende uandike DNA.
I've been given lions, nimepata universe, nimepata nini?
Sawa, everybody.
Hizo vitakataka na address sijui amepata lion tatu juzi.
Kila mtu mwandikie DNA, DNA, DNA.
Tumepata ma lions kwa hii app, but I want to tell you something. Do you think mtu anangoja uweke uso yake kwa choo alimecheza game give game ya kugive? Is that a giver?
Raf Muli mwenyewe anategemea Wasamaria wema.
Lakini kuna kitu inatoka dea, wakikubaliana dea ni dea.
Sasa huyu nani anauliza?
Sama?
But hatukuwa na hizo sasa na udea kitambo.
Malisafi nani anamwambia rap?
Oh yeah.
Tulikuwa na kaza udea kitambo guys. You gifters used to give us with or without dares.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.